Amekuwa akimtafuta mwanawe Janice Odhiambo kwa umri wa miaka 32. Odhiambo alipatikana katika kituo cha kuabiria magari ya umma cha Railways akiwa katika hali mbaya. Atieno anasema Odhiambo amekuwa akiugua ugonjwa wa akili kwa muda na hakuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi.
Mimi naitwa Margaret Atieno, niko na watoto wa sita na mimi ni single mother. Huyu ndio kijana wangu wa first born. Sasa alipotea wiki 3 iliyopita. Wakati alipotea nikaambiwa anaonekana railway station. Sasa ikifika Sunday nilitoka nikienda church. Nikafika mahali roho yangu ikaniambia niende railway station. Kufika railway station nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu unifanyie tu miujiza nipate mtoto wangu. Wakati nilifika nililia nikamwambia Mungu, kumbe wewe Mungu bado wewe uko. Wakati niliona mtoto wangu nikajaribu kuongea na yeye, akajaribu kutoroka. Sasa wakati alikuwa anajaribu kutoroka, watu walikuwa hapo wengi, walikuwa wanafikiria ni chokora wameniibia pesa. Kumbe haikukuwa ni chokora, ilikuwa ni mtoto wangu. Wakakuja wakaniuliza, "Mam, huyu ni nani?" Nikawaambia huyu ni mtoto wangu. Wakaniambia, ebu wacha ongea naye, kama atatoka kwa barabara akuje huku tumuongeleshe. Alafu nikajaribu kuongea na yeye, najaribu kuongea na yeye, alikuwa anakataa kukuja mali nilikuwa. Tulipoonana hakunitambua saa hiyo, lakini baadaye nikianza kumbembeleza kumbembeleza, ndio nikaambia Odhiambo, si mimi ni mam, Odhiambo si utoke tu mam, baba. Akaniangalia hivi na ukali na akanyamaza. Sasa mwisho akakubali kukuja. Kukuja, hao watu walikuwa hapo, watu wa pikipiki ndio walinisaidia, wakaniambia mama, enda nunue visu mbili tukusaidie kukata hizi vitu ziko kwa mkono ya huyu mtoto. Wakati nilinunua hiyo visu mbili, wakamshika, wakamkata, wakaanza kumkata hizo mkono. Mama mwingine aliniambia, madhe, huyu ni mtoto wako? Nikamwambia eh. Akaniambia analalanga tu hapa chini ya Railways mali na usia hapa, na huyu mtoto akuli, ako tu hivyo tangu nimwanze kumwona hapa wiki 3, ako tu hivyo. Akaniambia anataka maziwa, nikanunua maziwa nikampatia. Sasa hao walikuwa wananisaidia kukata hizo vitu, tukakata hizo vitu zote zikaisha. Alafu akakunywa maziwa. Baadaye hao watu wakaniambia, we ngoje tukutafutie taksi upeleke mtoto Machakos. Wakanitafutia taksi, taksi likuja, nikabeba mtoto nikampeleka Machakos. Juu mkono yake ilikuwa imekatakatwa na hizo chuma hizo alikuwa amefunga, na ilikuwa na damu pande nyingine ilikuwa anatoa uzaa. Kufika Machakos tukakaa, nikampeleka casualty, wakaniambia ningoje. Nikangojea, wakajaza form, akatolewa damu, akapimwa, kila kitu alipimwa. Kufika saa 7 ya usiku akalazwa kwa ward. Hakupotea miaka 3, alipotea wiki 3. Na kukuwa university Nairobi, alikuwa form 3, alafu baada ya ndio akagonjeka. Sasa wakati alipona akarudi shule, hakufanya mtihani ya form 4. Ndiye aliingia form 4 na hakufanya mtihani ya form 4 juu ya hiyo gonjwa ya kurukwa na kichwa. Wakati nilipata huyu mtoto nilikuwa na stress mingi sana, hata nilikuwa ninalia. Nilikuwa ninalia tu, na watu wananiambia, "Mam, usilie, ni Mungu ndiye amekujibu. Usilie, huyu Mungu unamuomba, endelea tu na kumuomba." Nilikuwa na stress mingi sana, hata karibu nikae chini, lakini niliona mkono wa Mungu alinishikilia. Mi kitu ninaomba wale watu wanisaidie na maombi, mtoto yangu aombewe apone, na kama mtu anaweza kuwa na usaidizi ataweza kunisaidia.
Jumla ya